Pride.
Tulijiwekea malengo kupitia baraza letu la kazi kwamba inapofika Septemba 30, lakini bado tumeongezea mwezi mmoja kufikia 30, tarehe 30 mwezi wa 10, majengo haya yao yamekamilika. Na kutoka hiyo Septemba hiyo 30 kwenda Oktoba 30 mpaka Disemba ni muda ambao tumewapa wizara kuweka zabuni za kuleta furniture kwenye ofisi zetu. Tunataka kuona kuanzia tarehe 1 mwaka mpya wa kwanza wa mwaka 2024 watumishi wakiwa wanaanza kazi kwenye majengo haya. Na sisi tumepeleka malengo yetu kupitia muhtasari yetu ya baraza la kazi kwa Mheshimiwa Rais, na anasubiri kuona hayo. Sasa ni jukumu letu sisi ambao tumekuwa dhamana ya kusimamiana, kila mmoja kusimamia kwenye eneo lake. Mheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi mliogawana majukumu kwenye sekta kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea, fanyeni hivyo kwa kuwasimamia wakandarasi wetu na wale wasimamizi waelekezi wahakikishe kuwa kazi inakamilika kwa kipindi hicho. Tafuta mbinu mbalimbali za ujenzi bila kuathiri viwango vya majengo, majengo hayo yakamilike. Moja ambayo ni ya wazi ni kujenga usiku na mchana, na tulielekeza kwamba hii ndio mbinu sahihi ya kukamilisha majengo hayo kwa wakati. Kwa hiyo jipangeni vizuri wakandarasi, makatibu wakuu jipangeni kuelekeza ile kamati yetu ya ujenzi inayosimamiwa na katibu mkuu pamoja na mkurugenzi wa uratibu na bwana Meshak. Simamieni, piteni kwenye miradi, ona kila mkandarasi kwenye eneo lake anaongeza muda na usiku pia. Wafanyakazi wapo, kama fedha mnalipwa basi ongeza leba, watu wajenge usiku na mchana, na wekeni zamu za usimamizi. Nataka tumalize, hatuwezi kuwa tunakaa wakati wote tunajenga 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 tu tukiwa tumeshapanga mpango wa kukamilisha majengo hayo. Tunapotumia fedha za serikali kwa ajili ya miradi, Watanzania ambao wanalipia kodi wanatarajia kuona miradi hii ikitumika, inakamilika na inatumika. Watanzania wanatamani kuona wafanyakazi mkitoka kwenye haya magorofa kuwa ndio vituo vya kazi, na tunaamini ndivyo ilivyo kwenye wizara zenu. Kuna hatua ya kwanza ya majukumu unapotoa huduma, na mwingine anahitaji hatua ya pili chini ya wizara hiyo hiyo. Tunataka tuone haya hatua hizi anazozipitia huyu mteja wetu ziwe kwenye jengo moja, kama vile one stop center.
Hii ni eneo dogo la phase 1. Tunajenga eneo la parade, litakuwa na viwango vya kimataifa. Hapa kutajengwa majukwaa, hii parade ground, bustani, mnara mkubwa mzuri wa kimataifa wa mashujaa. Huo mnara wa kwanza wa kimataifa wa mashujaa. Hii ni phase 1. Hapo katikati tutakuja na phase 2, itajengwa bustani ya kimataifa. Kutakuwa na vivutio mbalimbali, bustani za maua, migahawa, maduka, viwanja vya michezo na vitu vingi vya namna ya vivutio vya eneo ambalo ni zuri la mapumziko, eneo la makutano, eneo la kiserikali la kimji kwenye jiji la Dodoma itakuwa hapa. Lakini eneo la tatu katika eneo hili mradi wetu phase 3 itakwenda na mnara mkubwa wa mji wa serikali utakaokuwa na urefu zaidi ya mita 110 kwenda juu. Itakuwa ni kivutio kikubwa sana cha utalii Katika jiji letu la Dodoma. Mnara huo utakuwa na migahawa, mnara huo utakuwa na kumbi za sinema kama inawezekana, na vivutio vingine mbalimbali vitakavyotoa burudani za namna moja ama nyingine kwa Watanzania na wageni wote watakaokuja katika nchi yetu na kwenye mji huu wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnara huo utakuwa ni na urefu utashika nafasi ya kwanza barani Afrika ukifuatiwa na mnara wa pili ambao uko nchini Senegal, na ninaamini kwa taarifa za wataalamu wangu nitakuwa sahihi katika figa hizi. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, tuna kila sababu ya kumpigia makofi Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaendelea kuthibitisha ndoto na maono yake ya kuilipaisha taifa letu.
Na kwa kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu, tumeunda timu ambayo inafanya ukaguzi wa mara kwa mara kupita katika kila majengo ili kuhakikisha kwamba ubora huo ambao unatakiwa na serikali unazingatiwa na unakamilika. Ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile ya TEHAMA na umeme umeanza. Wakati wa maandalizi ya ujenzi wa miundombinu, maji safi na maji taka, mawasiliano, usalama pamoja na zimamoto na uokoaji iko katika hatua za mwisho za utaratibu wa manunuzi, ambapo gharama za ujenzi zinatarajiwa kuwa bilioni 253.2. Aidha, ujenzi wa barabara za ndani ndani ya mji wa serikali umefikia asilimia 99. Na katika hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi huu utaenda kwa haraka kama ambavyo pia umeelekeza na utakamilika pia kwa wakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako itaendelea kuratibu ujenzi wa uwanja wa Mashujaa ambao tuko hapa leo. Uwanja huu tayari eneo la gwaride limekamilika. Baada ya hapo, bustani ya mapumziko, mnara wa mji mkuu na huduma mbalimbali za kijamii katika mji wa serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi zitaendelezwa na kujengwa ili kwamba mji huu uweze kujitegemea kwa huduma mbalimbali za kiserikali lakini pia za kijamii na maburudisho.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la asilimia 50. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.